Aina tano ya zawadi zinazoweza kumfanya mwenza wako akupende zaidi. Hizi ni zawadi ambazo kila mmoja anaweza kuzimudu, sio kwamba ni zawadi ambazo kila mwanaume mwenye fedha ndiye anaweza akazimudu. Hapana, ni kwamba kila mwanamke haijalishi ana fedha ama hana fedha, hivyo hivyo kwa mwanaume haijalishi ana fedha hana fedha, hizi zawadi anaweza kuzimudu, na hizi zawadi huwa zinafanya mwenza wako aweze kukupenda zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuzifahamu zawadi ili unapokuwa katika mahusiano ama ndoa mwenza wako aweze kukupenda zaidi. Zawadi ya kwanza kabisa ni zawadi ya saa, hususan smartwatch. Wanawake hususan wanawake wanapenda sana hii zawadi. Kwa hiyo jitahidi sana unaweza kumpa zawadi ya smartwatch kwa mwanamke ili aweze kukupenda zaidi. Ijapokuwa sio wote wanapenda zawadi ya smartwatch, lakini ni vizuri zaidi kutambua kwamba zawadi ya saa asilimia kubwa, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, huipenda na humfanya mwanamke au mwanaume kuwa na upendo zaidi kwako. Na pia zawadi ya pili ni zawadi ya nguo za ndani. Hii pia ni mojawapo ya zawadi ambayo haijalishi mwanamke haijalishi mwanaume humfanya aweze kukupenda zaidi. Na pia zawadi ya tatu ni picha. Haijalishi ni picha ya mbao, haijalishi ni nini, lakini mnapopiga picha ya pamoja ya huba, unapompa mwenza wako zawadi, ni mojawapo ya zawadi ambayo inamfanya aweze kukupenda zaidi. Na pia zawadi ya nne ni zawadi ya vitabu, hususan ndio vinavyohusu mahusiano au ndoa, kwa wale ambao wanapenda sana kusoma vitabu. Hii ni mojawapo ya zawadi ambayo itajenga upendo wa kweli kwa mwenza wako, kwa sababu atahisi kabisa kwamba upo tayari kuingia katika mahusiano sahihi ama ndoa sahihi. Ukiona mwenza wako unampa zawadi ya kitabu na ni mpenzi wa kusoma vitabu, rahisi kumfanya aweze kupenda zaidi. Au wewe kama utampa mwenza wako zawadi ya kitabu, kama ni mpenzi wa kusoma vitabu, lazima haweze kukupenda zaidi, kwa sababu anaamini kwamba umempa kitabu ili uweze kutengeneza mazingira mazuri ambayo yanaweza kafanya ndoa ama mahusiano kuwa mazuri. Kwa hiyo ni mojawapo ya zawadi ambayo ni nzuri sana. Na pia zawadi nyingine ni zawadi ya vitu vidogo vidogo, haijalishi pipi, haijalishi apple, haijalishi biskuti. Hizi ni zawadi ambazo ni ndogo ndogo, lakini zinamfanya mwenza wako aweze kukupenda zaidi. Na hizi zawadi usishangae wanawake wanazipenda sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hizi zawadi ndogo ndogo pia ni mojawapo ya zawadi nzuri sana kwa wenza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kumpa mwenza wako zawadi mara kwa mara hizi ndogo ndogo, humfanya mwenza wako aweze kukupenda zaidi. Na kama unahitaji kuweza kupata ushauri ama video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.